Anaweza mwana wa Mungu.
Mtu wa Mungu usogee sasa, usikae mbali yani mama.
Anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
Unaona haya mambo sasa. Kila karatasi alafu zingine zinalingana. Sasa haya yote haya yalikuwa kufanyeje haya?
Anaweza mwana wa Mungu, anaweza. Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu. Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Yaani shetani mambo anayafanya ajabu. Unaona makaratasi haya? Yote haya anakunywa mtu, yote yalikuwa ya kunywa au mengine ya kuoga.
Mengine kuoga, mengine kujifukiza.
Unajifukizaje puani?
Unaweka kaa la moto alafu unajifunika, alafu unaanza sasa kuchoma, unakuwa unaomba unachohitaji.
Kaa la moto maana yake mkaa wenye moto. Na wewe unajua yale unavyofanyaga kule. Hizi ndio nyara za Ibilisi. Kwa fikiria mtu ana maelekezo ya hizi. Na hii inakakatasika inakaa kenye.
Hiyo ni dawa tu imo humo ndani, ilikuwa imefungika tu.
Hizi.
Wanafungia kwenye linguo lolote.
Kwa hiyo hizi sasa nyingine ona nyeusi. Zingine
Ina maana ziko aina tofauti tofauti, maana nilikuwa nachukua kwa mtu tofauti tofauti na kunywa
Alikuwa anakumbuka sasa.
watu tofauti.
huku, ukiona kwamba umeshindwa hapa ufanikishi, unaenda pengine.
Unaenda pengine. Sasa hizi ukiwa umeweka ulikuwa unakumbuka kwamba hii ya kuoga, hii ya kunywa, hii ya kufukiza.
Ndani zingine wanaweka karatasi, wanaandika kama ni ya kunywa, wanaandika ya kunywa, unadumbukiza karatasi na maana unakuwa unasoma.
Sasa unadhani hapa tena atashika naye na huyu maana anashika haya. Na hii sasa hii hapa naona imekaa ona. Sasa hii ilikuwa nini? Hii inaitwaje?
Upengo.
Mimi nachoma lupengo silijui, kumbe ni uhuru. Sasa ako nakavaa wapi sasa?
Hapa nikakuvaa shingoni.
Kalupengo kana kazi gani?
Yaani yako baada ya kuacha kuona macho, nilienda nyumbani ndo akasema anayenisababisha nisione macho ni mama kizaa bibi. Ndo akaniambia ninunue hii na jingine lipo tendere jekundu niwe navaa huku mkono wa kulia, alafu na hiyo nguo nyeusi najifunga.
Mama kizabibi ndiye alidai hivi.
Alafu alipodai ndo akasema kwamba niende mpaka makaburini pale alipofia, nikafike nifagie, alafu napiga magoti naomba, alafu navaa hivyo vitu atanifungua.
Yaani mama yako unavaa kaburini hapa hapa. Ibada kamili.
Na hiyo nguo
Na hii nguo unakuwa umeifunga. Maana hapa ziko mbili sasa.
ziko mbili.
Hii ya mama kizabibi.
Yaani hii walisema kwamba mpaka kununuliwa na mjomba ndo ananivalisha hivi vitu.
Mkiwa kaburini.
Yaani hivi nikitaka kwenda kaburini ndo ananivalisha naivaa naenda na hiyo ananivalisha asubuhi. Alafu ile nyingine nilianzia kutoona macho nikaenda kwa mganga ndo akaniambia ninunue. Sasa niliponunua nikawa najifunga huku najifunika nyumbani, nikitaka kulala najifunika.
Nyumbani. Hii au hii. Sasa mbona zimelingana sasa?
Zote na hiyo hiyo. Yaani hii nilinunua tu mwenyewe, mganga aliniambia ninunue.
Hii. Na yenye mganga akasema ni huyo mama mzaa bibi au nani mwingine?
Ninunue ndo alisema kwamba ndo wanakuzuia mashetani na nini ndugu zako wanakuzuia ili usione macho.
Imefungiwa kitu.
Ndo akanishonea na uto.
Mganga mwenyewe. Hutu tunaitwaje sasa? Na unatujua na kutujua.
Watu wanatujua.
Ona ufahamu uliokaa huo. Wewe uchawi na uganga ya kuchoma kweli. Tunaitwa tu nini? Simbili.
Tushi.
Tunapatikana wapi sasa utu?
Mnadani wanauza.
Kumbe wanauza ule. Sasa huyu mganga alipokushonea na hivi, yenyewe ulitoa nini kwake?
Yaani aliniambia tu nikanunue ndo nikapeleka kanishonea ndo akanipa. Sasa nilipoenda nyumbani ndo akakataa kwamba sitakiwi kujinunulia mwenyewe, natakiwa ninunuliwe na mjomba. Ndo nikanunuliwa sasa hiyo.
Hii na mjomba. Mkaenda wewe na mjomba kaburini.
Kaburi, yani mjomba ndo, yani ni la mama yake na bibi yangu.
Kaburi la bibi mzaa nani?
Mama wa bibi.
Yaani
Mama wa bibi.
Huyu ni kinyanya.
na hilo kaburi linafahamika mpaka leo lipo peupe.
Yapo yameshajengelewa.
Unaona madhabahu hizi.
Yaani tena wanakupeleka wanakuwa wanakuelekeza.
Na kichwani unapajua na miguuni unapajua.
Yaani unafika unafagia, ukimaliza ndo unapiga magoti sasa unaomba na huko umejifunza.
Na jina unalifahamu la huyo bibi.
Wamejengelea wakaandika majina juu.
Wanajengelewa wanaandika na majina yao.
Hizi ndugu zangu ni madhabahu. Zinajua. Wewe fikiria bibi kizaa mama.
Kizabi.
Bibi. Sio mama, bibi.
Yaani sio kujenga mashigo hapa, kujenga ibada, yani madhabahu zidumu hizi. Sasa huyo alikuwa anamfahamu huyo?
Alikuwa mfahamu.
Hata yeye mwenyewe huyo wafikirie huyo bibi alikufa mwaka gani? Kwa hiyo ukaenda na mjomba akakufunga.
Eh, ndo akawa ananielekeza sasa, fanya hivi, fanya hivi.
Haya madawa ukiwa yenyewe umeshachukua haya.
Nilikuwa nimeshachukua.
Na haya yenyewe ulivalishwa siku hiyo hiyo.
Hiyo hiyo nikavalishwa na nilipo tendele jekundu ndo nikavalishwa na lenyewe nivae.
Teni hapo.
Lipo hapa tena. Unaelewa kanisa? Yaani mtu huyu anatembea na maelekezo haya.
Angalieni kwenye mfuko.
Yaani anaelewa hivi, kuna huyo bibi, sijui wa mabibi ananisumbua, mganga amemwambia.
Angalieni huo mfuko.
Kwa hiyo lazima atembee hizo sauti na akumbuke haya. Na haya ni masumu ndugu zangu. Haya si wamehimbua mamiti, majani, wametwanga, wamefanyaje mengine hata mavianjiwa unachanganya tu. Mwanadamu anakunywa na haya mamiti ni masumu. Wewe nyumbani unayo, wengine mnanywesha mpaka watoto. Dawa za hospitali zina vipimo, zinapunguzwa sumu. Sasa wewe unaokwapua mwenyewe umepewa na mganga hayana vipimo. Ndio maana magonjwa hayaishi sasa. Umekunywa haya madawa, umekunywa haya, umekunywa haya, umekunywa haya, masumu yanaendelea kuingia. Na unatembea na hayo na kanisani unaenda. Bwana ni mwema, tupendane na yale. Hizi ndio nyara zimekamatwa. Huyu mtu wa Mungu ni mali ya Bwana sasa. Tumshangilie Yesu. Haleluya. Piga na kapambio kazuri tuchome moto hizi nyara. Aisi ni mzigo. Na yote tuliyanywa yati.
Mengine ya kufukiza.
Iko wapi tendele moja?
Hilo hapo jekundu aliyokuwa analisema.
Ah, hili lilikuwepo. Lipo lingine alionekana.
Lilikuwepo jingine jekundu.
Au nimesahau. Mwinjilisti washa moto. Ulifuatilia hilo mbona humu halipo? Ulifuatilia lije liletwe na lenyewe. Ah, shetani kazi zake.
Bado nyingine.
Vijana msaidieni huyu bibi.
Ah, fungua Jehova. Chomwe kabisa shetani. Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu. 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 Aokoa, aokoa, aokoa mwana wa Mungu.
Na huo mfuko weka.
Anaweza mwana wa Mungu. Anaweza, anaweza, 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 anaweza mwana wa Mungu. Ongeza vigelegele kwa Yesu. Yaani inabidi ufurahi nyaza hapo kamatwa hivi. Sasa wewe kama utaimba huku menuna ni kama unavyo na wewe vinakuuma. Tuongeze ka kigelegele kwa Yesu. Matendo ya Mitume inasema wote walioamini walileta vifaa vyao vya uganga na uchawi vikachoma. Ndipo neno la Mungu lipozidi. Watu wakageuka kumwamini nani? Mungu. Wakawa wameacha sasa kuamini mamizizi masagala sagala. Wakatoka kuamini haya, akachomwa moto mbele ya watu. Sasa wewe uliyeamini inabidi unashangilia, maana mmoja ametoka kwenye hayo. Ili aamini neno. Tuongeze kigelegele kwa Yesu. Bwana wabariki kanisa. Basi Mungu atupe neema, tukutane kwenye mkutano wa Injili jioni.